CCM oye! Bwana Yesu asifiwe. Nimewasikia watu, nasikia naona roho inaniuma kidogo. Hii saa 2 tutaponaje? Nimeona bora tuje na maana tunaahidi. Mwaka 2020 tuliahidi, mwaka 2015 tuliahidi, tunaendelea kutenda dhambi. Sasa nakwenda na Biblia. Bwana asifiwe. Kitabu cha kwanza nitakisoma ni cha Malaki 1:14. Kinasema, lakini alaaniwe mtu wa kudanganya. Cha pili nitakachosoma ni Kutoka 23 mstari wa 8, nao unasema, nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Bwana asifiwe. Kwa sababu nimeona tukipiga siasa tutakwama, lazima ni tuhubiri kidogo. Tunakuja hapa tunasema, lakini hapa kuna kati yenu wameshavuta hela hapa, shapokea rushwa, wapo ndio. Sasa leo ni Jumapili, wote tutubu, wote tutubu, tunaliangusha taifa. Hayo mnayoyalalamikia hayatakuja kama hamtatubu. Na maana ya kutubu, kesho unapoenda kupiga kura, ukimpigia yule aliyekupa hela, unaendeleza dhambi. Bwana asifiwe. Leo nimekuja kuhubiri, nimewambia Makandana. Na la pili, sisi tunaodanganya, niombe radhi mapema, mtu samehe. Kwa sababu ngoja niwaambie, tunazungumza swala la barabara. Hii barabara hii kwanza imetengenezwa juzi tu nilipokuja kuwa mgeni rasmi, sio aliniogopa. Ilikuwa ni mashimo tu. Msitutengenezee barabara wakati wa uchaguzi. Mashimo yanatisha. Yaani inaniuma kuona mna ndizi, mna kila kitu, tunazidi kushuka chini. Let's be serious. Mimi nataka kitu kimoja. Hebu tuwe na haki. Hebu chagueni mtu anayefaa. Msichague kwa vile mtu anaongea. Msichague mtu kwa vile anapiga kelele. Wengine wamekaa bungeni yuko miaka 10, mwingine amekaa miaka 5. Umeonyesha nini? Na tunachokitaka ni kitu binafsi. Hivi vitu vya barabara vya nini hivi viko kwenye bajeti na hivi vilivyopangwa. Asikudanganye mtu hapa ataleta. Kama havijapangwa kwenye bajeti hii hupati. Atakuja tu barabara, unajua vinakuja milioni 500 inakuja. Sisi hatutaki milioni 500, tunataka wewe mahusiano yako na sisi ni yapi? Mimi Makandana niomba niwahubirie tu. Na nyie wengi hapa ni Wakristo, tumefungua kwa sala. Hebu nendeni mkasali nyumbani, muiombee Rungwe yetu. Rungwe imekuwa nyuma mno. Mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Ningeweza kusema nibaki na hicho cheo, nisingepata tabu, lakini inazidi kuniuma. Mwaka 2020 mimi sikuja kugombea. Niliacha nikadhani akapatikana mtaalamu. Yale yale. Yaani ukiona Rungwe mmenyong'onyea kabisa. Nataka niwaambie, nendeni kasali kwa Mungu wenu. Badilikeni. Tena hapa nasema badilikeni, badilikeni, Mungu atainyanyua Rungwe. Mama sosi kasokengepo CCM oye.